Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim Chadange.
Naam.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Sana.
Lengo kubwa ni katika kuwafariji mayatima.
Ndiyo.
Umejipanga vipi na jambo hilo?
Nimejipanga vizuri sana kwa sababu mwanzo nilivyokuja ilikuwa bado sijajipanga vizuri, lakini safari nimejipanga kwa ajili ya kuwafariji yatima.
Labda unahisi mara ya kwanza ulivyokuja wapi ambapo ulikosea kuna mapungufu, lakini mwaka huu umeamua kuyasahihisha mapungufu yako?
Mapungufu tuseme hayakuwepo, isipokuwa uandaaji na mipango ilikuwa chini sana, kwa sababu ilikuwa ndo mwanzo. Sasa baada ya kuwa mwanzo, kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kiko chini zaidi kimefahamika. Kwa hiyo safari hii tumeamua kunyanyuka, kila mmoja amenyanyuka, mwandaaji kanyanyuka, na pia waimbaji pia wamenyanyuka. Na mandhari yamependeza, alhamdulillah.
Tukimwangalia ndugu yetu Abdul Hamidi amejitahidi sana katika kuandaa jambo kama hili kubwa sana la kuwafariji watoto mayatima, lakini tumeona kwamba mara nyingi amejihusisha na masuala ya kulelea kituo cha watoto mayatima kwa mkoa huu wa Morogoro. Vipi katika upande wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na masuala haya ya uimbaji wa kaswida, ushawishi wako katika jamii, pengine ndio uliwahi kufikiria siku moja kufanya jambo kama hilo?
Ushawishi upo kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana wilaya Kinondoni, Juvikiba BAKWATA, mimi ni katibu. Lakini katika jambo ambalo tunaloendea mbio pia ni mojawapo ni hilo la kuangalia wayatima, yatima wako wangapi, wanaishi vipi na tutawapataje na tutafanya nini kwa ajili yao. Mimi nasema watu wajifunze, kila linapotokea jambo kama hili ambalo linahusisha watoto yatima, basi kila mmoja anyanyue mbawa zake kwa kuliendea mbio hili jambo. Abdul Hamid kafanya jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe ule wepesi ambao makusudio yake aliyokuwa nayo katika moyo wake. Mwenyezi Mungu ampe wepesi kwa sababu ni jambo gumu watu kukaa kuwafikiria yatima. Ni kila mmoja anafikiria maisha yake, kila mmoja anafikiria jambo lake na watoto wake. Kumbe kuna watoto ambao wamebaki pia wazazi wao wametangulia, si kwa kupenda. Mwenyezi Mungu ndio aliotengeneza mapenzi hayo ili tuweze kuhurumiana. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuweza kulifanya hili jambo ambalo analifanya Abdul Hamidi. Mimi pia ninaomba nilifanye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anipe ilhamu na anipe nguvu na anipe uwezo wa kuweza kukaa na watu kubadilishana mawazo kwa ajili ya kuliendea mbio hili.
Sawa sawa. Uwepo wako wewe leo katika siku ya leo katika hafla hii ni upo katika sehemu gani?
Mimi uwepo wangu uko katika namna nyingi. Kwanza toka jana niko katika dua kwa kuliombea hili jambo likae sawa sawa na mambo yaende sawa, na pia niko katika kuombea dua wasanii waweze kuja hapa na kurudi salama, na pia mimi mwenyewe nitajitoa katika kuimba kaswida, na nimeandaa kaswida kwa ajili ya watoto yatima. Inaitwa Inuka Tucheze na Mayatima kwa ajili ya kuwafariji. Nataka na mimi niwafariji kwa kupitia njia hiyo.
Sawa sawa. Bwana, tunaomba udondoshe komenti yako moja katika kuwanasihi ndugu zetu watazamaji wa Kiislamu na kuangalia hivi sasa katika kuhusu mtoto yatima.
Comment niliyokuwa nao kwa wadau wanaoniangalia, wanaonitizama, yatima ni mtoto muhimu sana katika watu ambao sisi tuko sawa sawa. Kila mmoja ana haki ya kumchukua mtoto yatima akamfanya ni mtoto wake. Kikubwa nachokisema, ukimchukua mtoto yatima usimuonyeshe kuwa wewe si baba yake, na wala usithubutu kumweleza mwanao ukamwambia yule pale ni mtoto yatima ila ninamlea, utakuwa unakosa fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfiche kwa kila jambo, mpe mapenzi kama unayowapa watoto wako, na watoto wape mapenzi kwa yule mtoto yatima. Kwa hiyo ukifanya hivyo ndivyo itakuwa umepiga hatua na utaweza kupata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maalim Chadange, nakushukuru sana.
Naam, Asante. Almaarufu Sharifu Jini, Mtoto wa mjini.
Tayib.